Za mtu kuomba, faida za mtu anayeomba. Tunaweza tunaomba wakati mwingine unakuwa na moyo wa kukata tamaa. Nataka nikwambie leo, Mungu akupe nguvu uongeze kuomba. Kuna maisha yako yatakwenda kubadilika, yatafika hatua Mungu atafanya mabadiliko kwako. Maana pasipo kuomba, ujue wazi, basi utatafuta njia ya kuwa mchawi, kwa sababu dunia hii inaongozwa na nguvu za roho. Nguvu za roho ndo zinatoa matokeo kwa mtu. Bwana akupe neema. Jifunze leo kitu. Tumezoea kwenye maisha haya ya kawaida tulionayo, tunahisi yanaweza kupatikana kwa wepesi ama yakawapo tu. Na sasa hivi dunia inakoelekea, uliye na wokovu unahitaji kuwa makini, yani uwe macho. Vinginevyo unaweza ukajikuta imani yako yote imekufa na imeondoka. Sasa hivi watu wamechoka, wameacha kuwa na imani na Mungu, wanawaaminisha watu katika hali ya kuwa watu wa kawaida tu kabisa. Yaani wanataka watu wa kawaida. Na mtu yeyote akiwa kawaida, ina maana wokovu ndani yake unakuwa umeshaondolewa na umeisha. Tamani Jehova kusaidie wewe. Hapa duniani mitangu nimeokoka, nimejifunza vitu vingi katika imani na nimeona matokeo ya vitu vingi kwa kuamini, kwa kukutana na matamko ya watu tofauti tofauti. Wale ambao wamenitangulia wakati mwingine mimi nilikuwa bado sijakuwa mhubiri, lakini walikuwa wanasema kitu, tunakuona we ni mtu fulani. Alafu wengine wakawa wanasema tumeona kuna mambo fulani unayofanya katika roho. Ingawa ilikuwa ni ngumu kuelewa wanamaanisha nini, lakini nikaa naviweka moyoni. Lakini leo hii ni matokeo mengi ya yale niliyoyasikia ndo nayaishi. Akili ya mtu kama iamini Mungu, ni ngumu kuona Mungu anachokitenda kwake. Maombi haya tunayoyaomba ni kwa ajili ya mabadiliko kwa ujumla ya maisha ya mtu. Mabadiliko pia kwenye hali ya nguvu inayokaa ndani ya roho ya mtu. Mtu anayeomba ingawa anakutana na vitu vingi, lakini hapaswi kuwa na hali ya kukata tamaa. Utakutana na vitu vingi ndiyo, pamoja kwamba umeokoka, lakini hutakiwi kukata tamaa. Unahitaji kuweka imani yako kwenye unachokiamini kwamba kitafanikiwa. Na ukumbuke wazi, huwezi ukavuka sehemu kirahisi rahisi. Kila unapotaka kuvuka, ukumbuke kuna vizuizi. Kitakachokusaidia uvuke kwenye kizuizi ni ile imani uliojiwekea ndani yako ya kwamba unaweza na kwamba yanawezekana. Hayo maisha nimeyaishi nyuma na nimeona. Kuna mahali watu wakati mwingine na wenyewe walikuwa wanasema, wengine wanakusemea mazuri, wengine mabaya. Lakini itategemeana ni lipi ulilolishika. Ukiyashika mabaya yanasababisha ukwame, ukiyashika mazuri yanasababisha uvuke. Ndio maana mtu akikwambia naona jambo lako linaenda kufanikiwa, chukua hiyo kwamba jambo lako limefanikiwa.
Anza kuliendelea kulifuatilia. Hata kama sio saa hiyo, maana wengine wanatamani hata akiambia jambo lako limefanikiwa nataka alione saa hiyo hiyo. Inategemeana, yamkini ndo saa hiyo hiyo linaonekana, lakini mengine unakuta yanakuja baada. Na Mungu ametupa neema ya kukaza kujifunza kuamini, yani imani. Maana pasipo imani, maandiko yanasema haiwezekani kumpendeza Mungu. Ina maana kama mtu asipokuwa na imani na kila ambacho anakiamini, maana yake hakuna matokeo. Haiwezekani kumpendeza Mungu, maana yake hawezi kukutendea jambo. Kumpendeza Mungu maana yake kukupa matokeo. Si mnasemaga nyinyi wenyewe, Mungu akipenda kesho tutaonana. Maana yake lile linampendeza Mungu ndio litakupa wewe uonane na huyo mtu. Kama hujampendezesha Mungu, maana yake imani yako ni hafifu, ndogo, haifiki viwango. Alafu anaheri mtu yule ambaye anaomba akiamini vyovyote itakavyokuwa litakuwa. Kwenye kitabu humu yuko mtu mmoja alikuwa anaitwa Kornelio. Na hawajatuambia kwamba alikuwa anaomba ili akutane na malaika. Hawajasema. Hawajatuambia kwamba aliomba ili asikie Mungu kwamba amejibiwa maombi yake na sadaka zake. Hajasema. Ila yeye akawa ni mtu wa kuomba tu akiwa katika hali ya kuamini ya kwamba yale maombi yanamfikia Mungu. Maandiko yanasema siku moja Mungu akaona, ngoja nimuonyeshe kwamba haya anayoyaomba nimeyasikia na sadaka zake nazo nimeziona. Akatuma malaika. Alafu akamwambia kuna jambo unatakiwa utendewe sasa. Ina maana alikuwa ni mtu ambaye anamcha Mungu lakini hajabatizwa na hajapokea Roho Mtakatifu. Lakini Mungu alikuwa anamchukulia hivyo hivyo. Haleluya. Natamani unawiri katika roho, unawiri pia katika mwili. Roho yako ikinawiri, basi kuna mambo ya nje yatanawiri. Unajua Mungu kukuambukiza roho wake ni rahisi sana, eh? Ni vyepesi, alafu ni nguvu ambayo inatembea masaa yote. Kwa kusikia hili neno, roho anaweza kutembea saa hiyo akaingia ndani yako masaa haya. Alafu kuna nguvu inaweza kufanya kitu cha badiliko ndani yako masaa haya, kwa kusikia. Kwa kusikia tu kuna nguvu inaweza kuingia ndani yako. Kwa kusikia tu kuna nguvu inaweza kuondoa vitu vingine vibaya. Si maandiko eh? Imani inakuja kwa kusikia, si ndio? Na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Sasa mfululizo wa kuomba na kufunga, unatakiwa ufunge uombe bila kukata tamaa. Uombe huku ukijua maombi yako yanamwelekea Mungu. Maandiko yanaonyesha katika kitabu cha Matendo sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, anaonyesha huyu mtu pia alikuwa ni bosi fulani hivi, lakini hakujali cheo alicho nacho, alikuwa ni mtu akimtafuta Mungu kwa maombi na kwa kutoa sadaka zake kwa muda mwingi. Ukiona jambo unaliombea bado lingali limedumu katika hali ya kuwa imara kama gumu, usiseme limeshindikana, ongeza juhudi. Alafu mambo mengine omba mtu mwingine asikusikie. Umenielewa? Yapo mambo mengine unaomba mtu mwingine akusikie, kuna mambo mengine omba asikusikie. Sijui kama naeleweka. Kwa sababu wakati mwingine mtu mwingine atakusikia, anaweza kuharibu imani ya kile ambacho tayari ulikuwa unakipelekea.
Akachanganya mambo hapo, akili zikavurugika, kwa sababu pia katika kuamini akili zinahusika na zinatumika. Yaani Mungu anaziamini pia akili zako zikitumika sawa sawa kwenye imani, ni rahisi wewe kuona matokeo ya Mungu kwa wepesi. Akili zinahusika, usije ukasahau. Ndio maana kabla hujaanza kuomba, akili pia zinahusika. Hakuna mtu anayesema akili hazitumiki. Zinatumika kwa sababu ya kukupa wewe uwe na ile hamu, morali ya kukiona kitu hicho ni chema, alafu kufanya maamuzi. Kwa hiyo muombaji lazima asiwe na kanuni moja wala mbili wala tatu, awe na zaidi. Maana kuna maombi yale mtu anaombea rohoni, kuna maombi yale mtu anaomba kwa lugha, kuna mtu wa maombi anaweza kuomba katika hali ya kumung'unya maneno, kuna maombi mtu anaweza kuomba katika hali ya kutazama kitu lakini anaomba kitu. Kuna maombi ya kuomba huku naongea na mtu, huku naomba ndani. Unanielewa? Kuna aina ya mifumo ya maombi mingi. Kuna maombi ya kuomba ukiwa katikati ya halaiki ya watu wasikujue unaomba. Na ndio maana hata kama umepewa nguvu ya kutoa pepo, kuna pepo unaweza ukalitoa ukiwa umelitamka maneno, kuna pepo unaweza ukatoa usiposema neno. Ila neno hilo kwamba halijasikika, ila ndani ya moyo wako unaongea na ile roho iliyoko ndani ya huyo mtu, na hilo pepo likatoka. Unanielewa? Unanielewa? Kwa hiyo kudhihirisha maombi katika imani zetu tulizonazo ni vile ambavyo tunahitaji tufanye maombi ya aina gani. Mfano, kuna mwingine anaweza kuja kwenye maombi lakini asijue anatakiwa aombe nini. Anategemea tu yale maombi ambayo yataombwa pamoja. Ya kwake binafsi anakuwa hana. Anarudi akiwa na maumivu ya lile aliyokuja nalo kwa sababu hakuomba kwa Mungu. Nisikilize vizuri. Maombi yanakupa wewe kukusaidia kukuondolea maumivu endapo kama una maumivu. Na zaidi ya yote, simaanishi yanaweza kuondoka saa hiyo. Yanaweza kuondoka saa hiyo, wakati mwingine ukaomba lakini yasiondoke saa hiyo. Lakini akawa Mungu yupo katika hali ya kulishughulikia hilo jambo linalokuumiza katika saa hiyo, ingawa huwezi kuona. Kuna mtu ambaye anaweza kuwapo leo hii lakini bado hawezi kumfikia Ibrahimu katika maombi. Ibrahimu aliwahi kumwomba Mungu kwa muda mrefu sana wa miaka mingi bila kukata tamaa, na akawa na furaha na kutoa sadaka, lakini yupo kwenye maumivu yeye na mkewe. Mwombaji hapaswi kukata tamaa, hata kama watakuonyesha watu kwamba hilo limeshindikana. Unajua kuna wakati inafikaga mpaka watu wanakuja wanakuambia jaribu na upande mwingine, kwa sababu wanaona umejaribu katika hali ya kuamini hamna kitu, wanakutaka ukajaribu na upande mwingine. Wapi kunajua? Kwenye nguvu za giza. Na wengine utakaokutana nao watakuonyesha mpaka vitu vya nguvu za giza vilivyofanyika. Anakuambia ona, mimi siamini katika wewe, lakini kuna vitu fulani angalia nimefanya kwa kujaribu kwenye nguvu za giza. Alafu anakuambia jaribu upande mwingine, baadaye utamrudiaga Mungu wako. Hivyo wanamjua shetani ama wanamsikia? Kwa shetani hamnaga kujaribu kiingia, kutoka kwake hamna urahisi na wala hakunaga njia ya kutokea.
Utauona mlango wa kuingilia lakini wa kutokea huoni. Yaani mtu akiingia kwa ibilisi hivi mpa, mlango ibilisi anawekaga wa kuingilia lakini wa kutokea haweki. Na kile unapotafuta kutoka upaoni, unaona pote pako sawa. Mnanisikia? Ila ibilisi akija kwako anauona mlango wa kuingilia na wa kutokea. Ila wewe ukiingia kwake uone mlango wa kutokea, unaona wa kuingilia. Na wa kuingilia hauruhusu tena uone baada ukishaingia uone tena pale mahali ulipoingilia. Na ndio maana unakutaga wengi wakiingiaga huko hawatoki, wanaishia huko huko. Najua ni ngumu kunielewa naongea nini. Ila uzuri Mungu anajua kuongea na watu hata kwa ndoto. Kuna watu wengine mliwahi kuota ndoto umeingia sehemu huoni mlango. Unajua umeingia kwenye chumba cha ibilisi. Ukatafuta na kutoka ukashindwa. Mungu aliamua kukuamsha usifie huko. Ukarudi katika hali ya kibinadamu lakini nafsi yako imebaki kule. Yaani ukikuta umekurupuka hujarudi kule ulikuwa umeenda, ulitafuta njia kuiona, utafuta mlango kuona, ukakurupuka kwenye njozi, ujue kabisa na usilibaki ili umerudi wewe kama mwanadamu kwa duniani. Kwa hiyo mahali imefungiwa. Na ukishaona hivyo, kuna maisha fulani unakuwa unatafuta uyaishi, unakuwa uyaishi, unatafuta uyaishi, uyaishi, unatafuta uyaishi, uyaishi, unatafuta, yanakuwa yanakataa kwa sababu hakuna kiunganishi. Kumbuke wazi, nafsi yako ni kiunganishi cha maisha yako kama ilivyo nyota yako. Na kuna wengine wanaotaga anakimbizwa, mwisho wa siku anakamatwa, alafu anapelekwa mahali anafungiwa huko au anatupwa. Ama wengine anakuta ametumbukia kwenye shimo refu, alafu anastuka akiwa ndo ametumbukia. Ila katika hali ya kusema alitoka shimoni, hamna tena. Na hiyo inakuwa imeshapita, haijirudii hiyo ndoto. Au inajirudia inaonyesha bado unaendelea kuwa ni mtu wa kutupwa shimoni, alafu utoki. Ujue kabisa nafsi yako haipo duniani, iko mahali kwenye lango la giza. Kwa tunapoomba hapa kwenye jumuiya, kwenye halaiki ya uwepo wa Mungu, Mungu anaweza kurudisha nafsi yako iliyokuwa imewekwa shimoni. Kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 116. Anasema nafsi yangu ilipata shida sana, kwa sababu kamba za mauti zilinizunguka na shida za kuzimu zilikuwa zimenipata. Zaburi ya 116. Tukiangalia katika hali ya kawaida, mwili wa mwanadamu unaweza ukaona kama uko sehemu moja. Mwili wa mwanadamu umegawanyika katika sehemu nyingi sana kwa muonekano wa ndani, sio katika mwili. Kwenye mwili wa kawaida hujajigawa, unaona tu ni mwili ambao una viungo viungo, lakini una sehemu nyingi za roho kwenye mwili wa mwanadamu. Roho ya kwanza ni ile pumzi ya Mungu inamfanya anaishi mtu. Roho ya pili ni nafsi ya mtu inamfanya awe na uwezo wa kufanya maamuzi au awe na uwezo wa kutoka kwenye mwili wake na kwenda katika hali ya roho. Sehemu ya tatu ni ufahamu. Sehemu ya nne nyota yake. Sehemu ya tano kinywa chake. Sehemu ya sita ni akili alizowekewa. Maana zenyewe ni roho, hazipo katika mfumo wa kusema utaona kwa macho na vingine.
Nataka kukuambia kitu kwamba ndiyo maana basi mwili wa mwanadamu nguvu yake ambayo Mungu ameuwekea, hakuna kiumbe kinaweza kusogelea kukigusa kirahisi mpaka huo mwili upungukiwe nguvu. Ndio kitu kingine kitaweza kusogelea. Ukiwa na nguvu mwili wa mtu huyu, kitu kingine hakiwezi kusogelea wala kuzuru huo mwili. Sasa Ibilisi anajua. Ndio maana sasa ili ashindwe kuyajua mambo yetu, ndio maombi. Mtu anatakiwa aombe. Maombi. Mtu anatakiwa aombe ili aishinde roho ya giza. Nawaambia hayo kusudi muone kwamba kumbe ninyi mkiomba zaidi mwaweza kumdhibiti shetani, mwaweza kudhibiti nguvu za giza, mwaweza kudhibiti roho za watu wabaya, mwaweza kujitoa katika mikono ya adui kiwa na muda wa maombi. Alafu jiamini kupitia nguvu ulionayo. Amini unaweza kufanya chochote. Amini unaweza wewe kuwa unachotaka kuwa nacho. Jipe muda, jiwekee wakati kwamba kuna hatua inakwenda kuwapo juu ya maisha yako. Jipe muda. Ingawa tunaweza kupitia vipindi vingi tofauti vya mazuri na vya magumu, lakini jipe muda katika imani na katika maombi, kuna kufanikiwa. Wakati Kornelio anaomba, ina maana yeye alijipa muda kwamba yeye atakuwa mtu wa hivyo. Ndio maana mtu anayeomba hapaswi kuwa mtu wa kukata tamaa, ama anakuwa anaomba kwa muda tu kwa ajili ya kitu hicho. Pana, muombaji anatakiwa azidi kuomba zaidi ya hicho kitu ambacho anakitazamia kuitumainia. Maana kanuni ya muombaji ni kudumu katika maombi bila kukoma. Kitabu hichi cha Matendo kinaonyesha ile sura ya 10 kwamba alikuwa kila muda yeye wa maombi. Lakini zaidi alikuwa anatoa na sadaka zake, kumaanisha maombi yake anayoomba anambatanisha na sadaka. Ndio maana ukiokoka usimdharau yule ambaye hajaokoka. Endapo kama ni mtu mwema, ana imani, naye anaweza kusikilizwa na Mungu. Nakwambia ukweli. Mimi sijaokoka miaka ya nyuma ile. Nilikuwa naomba Mungu alikuwa ananisikia pia. Sijaokoka miaka ile ya nyuma, kwa sababu nilikuwa najua Mungu na naweza kuongea na mimi kama wengine. Nilikuwa namuomba kiwepesi na ananijibu. Iweje leo tumeokoka asisikie? Nafikiri ukiokoka inakuwa zaidi, sababu unakuwa na upendeleo. Alafu ninachofurahiaga labda wale wanajibiwa ambao hawajaokoka hawachukulii ziki kama ni jambo la kuwasumbua, wanachukulia ziki ni kama kipimo cha kuvuka kwenda kwenye lingine.
Ila mtu akiokoka anaonekana kama ziki ikija sio kipimo, anahisi kama ni jambo gani. Ziki wakati mwingine inakuja kwa ajili ya kukupa kipimo. Naamini hakuna anayejua kwamba Yesu Kristo alikuwa mwanadamu kabisa kwenye mwili wake. Kumbuka wazi, Yesu Kristo alikuwa mwanadamu kabisa katika mwili wake. Ule mwili aliokuwa nao ulikuwa mwanadamu asilimia zote. Amen. Ndio maana basi kwa vielelezo vya mwili vilikuwa vinamfanya aombe, na ndio vielelezo vya mwili tulionaona sisi. Unatupasa tuombe. Kumbuka iko hivi, asilimia zote tulizonazo katika mwili ni wanadamu, lakini katika asilimia zote tulizonazo katika roho ni Mungu. Sasa Mungu anaishi kwenye mazingira ya watu wanaomuomba Mungu daima. Na katika maombi ndio wanapatikana watu wanaomcha Mungu, wanaofanya ibada kumwabudu Mungu, wanaomsifu Mungu kwa nyimbo. Unafikiri kinachosababisha mtu amkasirikie mtu, unafikiri ni nini? Sidhani kama ni roho ya Mungu. Ndani yako mtu akikwambia una roho mbaya, manake huna roho ya Mungu, una roho nyingine. Na hiyo roho nyingine sio kwamba ndo iko ndani yako kwamba ulizaliwa nayo. Iliingia hapo, ikaondoa roho nzuri, ikachukua nafasi, ikaweka roho mbaya. Niongee kikawaida, sisi ni wanadamu, tutaweza kuonana katika hali halisi ya hivi, lakini katika hali halisi ya kibinadamu, hata kama tunaweza kuchekeana hivi, lakini kibinadamu wakati mwingine unaweza usikubaliane na huyo mtu hata kama mnachekeana naye hivi. Usikubaliane naye kwa nini? Yamkini hutaki awe mtu fulani kwenye maisha yako. Mfano, si mmekaa hapo, mko jirani jirani, uko jirani na mtu mmoja hapo eh? Jiangalie, uko jirani na nani? Upande wa kulia na kushoto na jirani na mtu. Upande wa kulia uko na jirani, upande wa kushoto na jirani, si ndio? Na nyuma yako na jirani na mbele yako na jirani. Pande ngapi? 4. Na hata kwenye nyumba yako uko hivyo hivyo. Upande wa mbele una jirani, upande wa nyuma una jirani, upande wa kushoto una jirani, upande wa kulia una jirani. Kila unapoishi. Na hata ukikaa shuleni unakuta upande wa nyuma jirani, upande wa mbele jirani, upande wa kushoto jirani. Kati yenu hapo mmekaa watu waliokaa nao karibu, ni nani unamuonea wivu kwamba upendi awe mtu fulani? Bila shaka yupo. Ndio, ukimwangalia unamuonea wivu, upendi awe mtu fulani, na upendi vile anavyoonekana, na ndani ya moyo wako unakuta unaongea, na wanavyoongea yeye anakuwa hajui, lakini wewe unajua unachokiongea. Alafu hapo hapo unarudi kwenye nafasi ya ibada, unaanza kukaa kwenye kama mtu yupo ibadani. Alafu wakati huo huo unapeleka shida zako kwa Mungu. Shida ya kumchukia yule mtu uipeleke kwa Mungu, unaisahau, uone kama ni tatizo. Kwa nini umchukie mtu ikiwa una roho ya Mungu ndani?
Kuna mtu aliwahi kupeleka shida zake kwamba kwa nini namchukia huyu? Unakuta ni wachache. Mmoja ndo anakuambia, hivi kwa nini namchukiaga huyu bila sababu? Tuseme haya, labda umekaa na mtu na kila siku akija lazima akae karibu yako na anakuwa na maombi. Siku moja katika maombi yake akaja kushuhudia jambo kubwa ulikuwa unalisikia kiliomba. Unafikiri moyo wako utakuwa na furaha? Mimi najua kibinadamu huwezi kufurahi. Mtu aje akisema namshukuru Mungu. Mungu amenitendea, nimekuwa kwa mtu. Nilikuwa siko na nyumba. Nilikuwa siko na gari. Nilikuwa sinaga uwezo wa kuwa mtu wa kupata kazi. Lakini Mungu leo kanipa nyumba, kanipa gari, kanipa na kazi. Na hapa nilipo nimekuja kumtolea Bwana sadaka. Mungu amenibariki, nimekuja na milioni labda 500. Hata mkipiga makofi saa hiyo utakuwa unawaza hivi hela hizi zote zinaenda kufanya nini? Au siku hii ikatokea Mungu akanipa gari mpya, alafu hamjui nimetoa wapi. Yaani mtu tu akaniletea alafu nyinyi hamjui. Nikalileta hapa gari mpya new. Yaani linawaka la mamilioni ya hela. Pengine tuseme ni gari pengine la milioni hata 800. Likaja hapa mpam. Alafu naendesha mtawazaje? Mtawaza kwa kufurahi kweli? Utasema baada ya kujenga kanisa amenunua gari. Alafu hujui gari lenyewe limetoka wapi? Hujui nani ameleta. Utawaza. Na kitakacho kwa kinawaziwa ndani yako hakitakuwa kimetokana na Mungu. Ila ndani yako utajihisi kama sasa unaongea kama mtu mwenye haki wa Mungu, lakini unachoongea ni roho chafu. Na hiyo hujaombea. Kumbuka kama roho hii imo ndani, utalitafuta jambo jema linakuwa haliji. Angalia, kuna mama mmoja katika siku zile za Yesu, huku na kule, huku na kule. Yesu akaingia kwenye nyumba moja ya mtu mmoja tajiri. Alimkaribisha aingie kwake akale chakula. Alipokaa akaja mwanamke mmoja mwenye kibweta chenye marhamu. Unajua alichokifanya? Akaanza kulia machozi, akachuruzishia kwenye miguu ya Yesu. Akafuta futa yale machozi yake kwa nywele, akabusubusu ile miguu ya Yesu. Maaposto, sema maaposto, wale walikuwa watakatifu wa Yesu, first class, mstari wa mbele wale. Wakaanza kusema tujawahi kuona, bora tungeifuata injili ya wale Mafarisayo. Hatujawahi kuona tangu nimeokoka, na mafundisho yote hatujawahi kuona. Yaani huyu jamaa ina maana huyu sio mtakatifu, analamba miguu. Alafu huyu mwanamke amekuwa akimlamba miguu muda wote, anamlamba lamba, anamfuta na nywele, anamfuta na nywele, alafu anamwagia machozi, yupo kimya tu. Mbona hasemi kitu? Huyu ametudanganya kwa maneno mazuri mazuri, ametudanganya mpaka hapa tumegundua. Wakawa wameongea, Yesu amekaa kimya. Ilipofika alipokipasua kile kichupa cha mafuta mazuri za hela nyingi, alivyopaka ile miguu, anasema nyumba nzima ikaenea harufu ya marashi. Katika maposto mmoja akamkonyeza mwenzake, akamkonyeza mwingine, mtunza fedha akajitokeza. Si unajua kwenye huduma kuna kwa na watunza fedha? Mtunza fedha akajitokeza. Gharama ya mafuta hii imekuwaje mimimino chini ya miguu ya mtu huyu ambaye tukitoka hapa naenda kupaka vumbi? Si bora tungechukua tungeuza. Tungeuza halafu tuwagawie maskini pesa hiyo tungeuza.
Wanaongea ni maaposto watakatifu wa Yesu waliowateua, watu ambao walikuwa wanaenda na faragha kuomba, wanaongea. Alafu yule tajiri akasema, tu huyu angejua huyu mtu mwanamke kwamba ni mwovu. Sasa kama ni nabii mbona hajajua? Hajamjua huyu mwanamke. Mpaka amemwacha anamgusagusa miguu, anamchafua. Angekuwa nabii angemjua huyu. Ananong'ona yule aliyemwalika Yesu ale chakula mle ndani. Yesu akaamua ongee tu bwana. Akasema kwanza maskini mko nao siku zote, mimi hamnami. Acha andae mwili wangu. Alafu akamwambia wewe, akamwambia yule Simoni, alikuwa anaitwa Simoni yule tajiri. Sikiliza, kulikuwa na watu wawili walikuwa wanadaiwa na mtu mmoja. Mmoja alikopeshwa vingi, mwingine vichache. Sasa katika kusamehewa wakasamehewa wote. Na akamuuliza, hivi katika waliosamehewa ni yupi atakayempenda zaidi? Akasema mwenye vingi. Akasema huyu alikuwa na dhambi nyingi, wewe ulikuwa na tuzambi tuchache. Kwa huyu aliyesamehewa mengi ndio amependa zaidi. Alafu lingine, nimeingia nyumbani mwako hujaninawisha miguu, hujanibusu, hujanipaka mafuta. Lakini mwanamke huyu amekuwa akinibusubusu tangu nimeingia na kunifuta miguu yangu na kunipaka mafuta. Akamaliza Yesu. Alikuwa anaondoa nini? Unafiki wa moyo. Ukiokoka usiwe mnafiki ndani ya moyo wako. Umenielewa eh? Usiwe mnafiki kwa sababu ya kuongea kitu ambacho hujui. Usikimbilie kuongea kwa sababu hujui unakachokisema kama kitakukosesha. Tunapomwomba Mungu, yanayotuzuilia Mungu asitujibu ni unafiki. Kama tutaacha, tutaomba maombi, Mungu atatusikia. Kutoka siku hiyo unafiki kwa mitume ulipungua, wakawa waongei ongei. Lakini walirudia tena. Ukisoma ile sura ya 4 kitabu cha Yohana, kuna mistari pale ukisoma wanafunzi walianza kujiuliza uliza, mbona huyu amekaa na mwanamke alikuwa anaongea naye nini? Maana walijua Yesu hajaoa. Sasa wakawa wanauliza, huyu Msamaria amekaa hapa, wanaongea ongea, alikuwa anaongea naye nini? Mahali ambapo hapana mtu, wako wawili tu. Tena ilikuwa ni poli ile nafikiri. Kisima kilikuwa polini. Wakamkuta wako wanaongea. Wakashtuka. Hivi alikuwa anaongea naye nini? Ukisoma pale kuna kamstari wameandika. Ingawa hawajaandika vingi, wakaambizana. Hapa sijui alikuwa anaongea naye nini hapa. Mpaka Yesu alikataa hadi kula chakula cha wanafiki. Aligoma. Rabi, njoo ule. Ninacho chakula. Haleluya. Unafiki unanyima fursa ya kukubalika. Tunahitaji kuwa watu ambao ni watu tunajitambua. Kwanza tuwe na ufahamu, pili tuwe na uwezo wa roho kuyatambua mawazo, ili tusitawaliwe na mawazo maovu kuzuia njia za maisha yetu. Usimuonee wivu mwenzio alafu baadaye unaenda kuongea pembeni. Kwa sababu kuna watu wengine wanainuliwa machoni penu, unajenga kagenge pembeni. Unafikiri vitu hivyo anapata kihalali huyu? Huyu kuna mahali anavitoa, basi kavitoe na wewe kama ni rahisi. Haleluya. Tusiwe washabiki wa kuwaumiza wengine, tuwe ni watu ambao tunaweza kuwajenga wengine zaidi, na sisi Mungu aweze kutujenga na sisi. Na ikumbuke bado kwamba tuna uhitaji Mungu atusaidie.
Na tunamhitaji Mungu atufikishe mahali, na tunahitaji Mungu atuvushe. Amen. Amen. Ujiona unavyochelewesha maombi yako kwa sababu ya mawazo ya ndani ya moyo. Unachelewesha majibu. Mawazo ya ndani ya moyo. Mama Msamaria hakuambia chochote. Alichokifanya, aliona muujiza. Na Maria Magdalena hakujibu lolote, alichokifanya aliona muujiza. Mungu akupe roho nzuri. Bwana akupe na moyo mzuri. Na ujifunze kwamba kuacha hizo ni jukumu lako. Hakuna atakayekuwa kuja kukuondolea ulicho nacho cha unafiki au kuwa mtu mwenye kuwakasirikia watu. Hicho unahitaji mwenyewe ukiache. Na ukiweza kukiacha umefanikiwa. Tunaelewana? Na ndio maana usikasirikie jambo hujalijua, yani kuchukia eti kwa sababu umeona. Maana macho wakati mwingine anadanganya kwa kuona hivi alafu sijue. Ni heri uone alafu ujue, na ukijua pia usiwe na haraka. Tafuta kuelewa ni nini maana yake. Mimi nimeona sasa mwenyewe kwa macho na nimesikia. Unaanza kuparanganyuka, ndio mwanzo wewe wengine wanakufa kwa sababu ya hilo. Unanielewa? Usitumie hasira ukiwa umeokoka kutatua tatizo. Uwe mwerevu na uwe na hekima kumaliza matatizo yanaonekana machoni pako. Na utakapoinua sauti kumwomba Mungu itakuwa ina haki kwa sababu haina hila. Sinaona kuna wengine anakuwa na wivu, anaona mwenzie ameinuka anaanza kuomba Mungu ashuke huyo na mporomosha. Matokeo yake utakuwa maskini. Ukimbariki aliyebarikiwa unabarikiwa. Ukimlani aliyebarikiwa unalaaniwa wewe. Ndio maana tunahitaji aliyebarikiwa, penda kukaribiana naye, ujifunze huwa anaongeaga nini katika kubarikiwa kwake kwa Mungu wake. Utakaposogelea kuna matone ya mafuta anadondokea, unaanza nawe kuinuka. Ndio maana ukisikia kuna mwenzio ana badiliko la roho, jifunze kukaa karibu naye, atakuambukiza lile badiliko na utaanza kuwa nalo. Kwa sababu mazoea ya kujiona uko vizuri yanaharibu uwezo kukua na uwezo kuongezeka. Ndio maana mtu mwenye mazoea zoea kuhusu Mungu, Mungu anamweka kwenye kundi la mtu ambaye hakubaliki. Unahitaji kupambana, ujiweke kwenye kundi la mtu ambaye anakubalika sana, kuchukulia mambo ya Mungu kwa wepesi na kwa haraka na kwa na hofu, ukatende katika hali ya uangalifu sana, katika hali ya wewe vile ambavyo unaona Mungu wako asikie furaha, kwa sababu unajua kuyatumia majukumu yako vizuri. Amen. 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 Ingawa kibinadamu kuyashinda uliyoyazoea ni kazi, lakini lazima ufanye maamuzi hata kama ni kazi. Yaani kuyashinda kwa kitu ulichokizoea, kukishinda, kukiondoa, linakuhitaji muda hilo zoezi sana. Lakini ukiamua unaliweza. Kwa maana hakuna jambo lisilowezekana ukiamua. Bwana Yesu asifiwe. Unaona umekaa, nimesema na watu hapo karibu, umezungukwa na watu wanne. Upande wa kushoto na mtu, upande wa kulia na mtu, upande wa mbele na mtu, upande wa nyuma na mtu. Likitokea jambo zuri kwa mtu yoyote uliyezungukwa naye, kila mmoja atachukulia vile ambavyo anaona, lakini sio katika hali ya Kusupport katika hali ya kusema sikupenda. Sikupenda. Ukitaka ujue, fungua biashara hapa. Alafu aliyefungua biashara awe ni mtu namfahamu, ununui kwake, unaenda kwingineko. Kuna watu wengine hapa wana biashara zao hamnunui kwao, ili unaenda kununua kitu kama cha huyo anacho, lakini unanunua kwingineko, na kigezo chako unajua unachoongea. Sasa utabarikiweje ikiwa uone kwamba ni muhimu kumuinua huyo mtu? Kwa sababu na yeye atakuja kununua kwako na umenunua kitu kwake. Hujaona hapo? Mfungue maduka, labda mmeweka sasa ndo maduka yako hapo. Mmoja afungue duka la nguo, mwingine la chakula, mwingine afungue labda vitabu, madaftari, mwingine afungue duka la juisi, soda nini, mwingine afungue duka sijui la simu. Mtu hawezi kununua hapo, anaenda Kariakoo pale anaziona, lakini anaenda Kariakoo. Hujaona hapo? Mtu anaweza kuweka mikate yake hapo, anaenda Kariakoo ananunua mikate. Ukiuliza kwa nini hapa ameweka bei sana, shilingi ngapi? Anauza 1200 baada ya kuuza 1000. Kwa hiyo ndio kaamua kwenda kununua Kariakoo. Haya, tuambie nauli ya kwenda Kariakoo ni shilingi ngapi? Utaweza kukuta Kariakoo nenda rudi 1000 inakatika pengine na sasa mkate 1200 ni hapa na hapo, unatembea kwa miguu kuchukua. Uone kwamba umeokoa ile 1000 nyingine. Eti kisa ameweka 200. Naye 200 pengine ni nauli alienda kuchukulia kule. Kwa nini uwezo ukafikiria zaidi? Kwa hiyo mimi nitakwenda Kariakoo kule hii simu inauzwa 300,000. Yeye pengine kwa amekwambia 320,000. Alichozidisha ni nini hapa? Kule ukienda unaweza ukapika pengine ukalanguliwe ile 300,000 ukapewa sabuni. Maana si wapo wauza sabuni kule wanasema ni simu. Alafu katamani bora ningenunua kwa mpendwa mwenzangu hapo isingekuwa sabuni. Hawa hamjawahi kuona watu wamepewa micho ya sabuni kule alafu anakuta analilia 300,000 yake. Au unauziwa simu ndani ukibonyeza haiwaki. Hey. Mimi nakwambia hivi, ukiona cha mwenzio kiko hapo, utakapo mbariki nawe kuna mahali atakuja kwenye ofisi yako, utambariki na atabarikiwa. Mungu anapenda watu wanaopenda kile alichokibariki kwa mtu mwingine, na ukaona Mungu amembariki, naye aone kwako kwamba kuna kitu Mungu amekubariki. Hujawahi kuona? Mimi naangaliaga hata katika hali hii ya kawaida humu kanisani, nasema hey, Yesu, hawa na wenyewe wameokoka, sasa itakuwaje ikiwa mtu anaweza kukasirika kumwona mwenzie kuna mambo mazuri yapo kwenye nyumba yake? Mimi niliwahi kuona mtu ana wivu kwa sababu ameona mwenzie kachumbiwa, anaenda kuvuruga uchumba wa mwenzie. Nakwambia kweli, anavuruga na unataka kumchumbia yule? Ehe. Usimchumbie. Kwa nini? Anasema mimi nakwambia usimchumbie. Namfahamu vizuri. Yaani hata namfahamu vizuri. Na yule kwa sababu anasema kama ni rafiki yake, amesema anamfahamu vizuri, unakuta anaanza kupunguza nini? Mawasiliano ya kukamilisha zoezi la kusema aoe. Au Ambiwa mwanamke usichumbiwe na huyo, namfahamu yukoje huyo mwanaume, yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, hakufai huyo. Yanavurugika. Hujawahi kuona mwingine mnasali naye, mnafanya kazi mahali pamoja, anazuiliwa usipande cheo, usiongezewe mshahara, tena anakutengenezea fitina kwa siri, anaonekana kama sio yeye. Anaambia unajua huyu yuko hivi na hivi na hivi, boss anaanza kukusumbua, mwisho wa siku anakufukuza kazi, alafu yeye anabaki. Unavoteseka yeye ndo anafurahia. Kuna mwingine hapendi akikuona uko kwenye ibada, anasababishwa aache ibada, kwa sababu akikuona kwenye ibada unakuwa ni mtu mwenye furaha, unafanya maombi, unaabudu Mungu kupita viwango alivyo navyo yeye. Anangoja nimtafutie sababu nimrudishe nyuma huyu, anataka kunipita. Mimi nasema mwanangu, songa mbele, fungua moyo wako, endelee kuwa mtu mwingine tofauti na yeye. Kwenye mazingira hayo usijisahau, wanadamu wako hivyo. Kwa ukitaka wewe usonge mbele, unatakiwa ujitofautishe na mazingira ya kibinadamu wa aina hiyo. Wewe ukitaka kujua, mnaweza mkazaliwa nyumba moja watoto 7, lakini kila mtu ana mambo yake. Akikuona umeinuka, anatamani kesho filisiki. Kwanza watakugombania kukuletea matatizo yao. Sio kwamba wanataka wasaidie, wanataka uwe kama wao. Matatizo yanakuwa yaishi kila siku. Ukimsaidia leo anasema na kesho. Ukimsaidia kesho anasema na kesho kutwa. Alafu anamwambia na mwingine. Msaada wote nenda kwa yule. Sio malengo ya kukuinua, ni malengo ya kukushusha. Na ukifilisika sema viko wapi sasa? Alijifanya navyo. Wanaongea. Usipowapa anajidai alivyo navyo. Haya. Unataka kuniambia utamlizisha nani? Jirizishe wewe uendelee mbele. Ulichotoa sema asante nimetoa kwa hicho, hujatoa sema asante sijatoa. Kuna maisha unatakiwa uyafurahie mwenyewe binafsi, kwa kuwa umejihakikisha unatenda yako ni mema. Maana nikwambie ukweli mwanangu, tunapomwomba Mungu, cha kwanza lazima njia za kwetu za ndani ziwe huru. Na lingine, usiwe na mawazo kumhusu mwingine. Uwe na mawazo kuondoa matatizo yanayokuhusu wewe. Nataka ufanikiwe. Nataka ufaulu. Nataka Mungu akuweke uwe mtu wa karibu. Nataka uvuke kwenye stage ambayo ulikuwa. Nataka kama ulikuwa umeweka shimoni, Mungu aone kwamba we ni mtu fulani, akutoe shimoni. Nataka kama nafsi yako ilifungiwa, Mungu aziondoe zile kamba zilizokuwa zimefunga. Anasema katika shida yangu na alimuita Bwana akanisikia. Ukisoma ile Zaburi ya 116, nampenda Bwana kwa sababu anasikia kilio changu. Kamba za mauti na shida za kuzimu anasema zilinikamata, lakini Bwana akaniondolea hizo kamba. Akasema kwa sababu nilikuwa kule niliona huzuni sana na taabu. Haleluya. Mungu akusaidie wewe unayetamani ufike mahali. Bwana akusaidie wewe unayetamani uinuliwe. Bwana akukumbuke wewe unayetamani uone utukufu wa Mungu. Tuna vitu kwenye dunia hii tusipovishughulikia vinakuwa vinashughulika na maisha yetu kila siku kutudidimiza. Ndio hapo unakuwa unamwangalia mwenzio kwa kijicho, na Yesu alikemea sana kijicho kile. Kijicho manake kumtazama mwenzio katika hali ya kutokumkubali, kutokumpenda. Kijicho. Na hivyo watu wanavyo wengi.
Waliokoka na wasiokoka wanavyo. Ndio vinasababishaga wauane, walogane, wampangie mipango mibaya, watume wahalifu waende wakavuruge vitu. Hujai kuona mtu anakuangalia, anachora mpaka michoro ya mipango yako, fedha yako unaekaga wapi, alafu anakuja kwa siri. Imeandikwaje basi? Adui wa mtu ni mtu wa wapi? Wa nyumbani mwake, yani mtu aliye karibu. Imeandikwa hivyo. Sasa leo tunapoomba Mungu atuinue kwenye maisha yetu, ainue nafsi zetu, ainue roho zetu. Kama zilikandamizwa kuzimu, Mungu azirudishe kwenye maisha yetu. Kama kuna vitu vilishikwa katika ulimwengu wa roho, viachiliwe kwenye maisha yetu. Kama kuna mambo yalikuwa yana ubabaishaji, Mungu aondoe ubabaishaji kwenye maisha yetu. Mipango iendelee mbele, si ndio? Na wokovu uendelee kusonga mbele, si ndio? Na roho ya kutusaidia iendelee kusonga mbele pamoja nasi, si ndio? Hey, Mungu anakasirika mahali ambapo anaona wanadamu hawako sawa. Msaada wake upo kwa ajili ya wanadamu. Jipime mwanangu. Kuna mahali pa kusema hapa mimi sistahili kuishi hivi. Hapa mimi sistahili kuishi hivi. Natakiwa niishi hivi. Ingawa nina jambo linapambana na mimi, hata kama sijui linaisha lini, lakini najua katika pambano hili linaenda kuisha. Ndiyo, kuna mahali unakuta kabisa na kanisani unaenda, lakini unapambana ambalo haliishi. Endelea kupambana, ujue kabisa linaisha. Hata kama halionekani linaisha lini, endelea kupambana, ujue kabisa linaisha. Pambana mpaka mwisho, linaisha. Ikitokea asubuhi ujue hilo ndio linamalizikia. Yes. Kuna saa Yakobo alipambana na mtu ambaye haoni pambano linaishaje. Shikana mweleka, shikana mweleka, shikana mweleka. Yule mtu akubali, Yakobo naye akubali. Ilikuwa ni pambano zito. Kuku mieleka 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 mieleka. Yule mtu anatamani amshinde Yakobo, naye Yakobo anashika mahali, anasema hapa utoki. Mwisho wa saa maandiko anasema yule malaika kaona, mbona kuna kwa asubuhi na sitaki kuonekana nikiwa na jua linawaka hapa, niangalie namna kufanya. Akafanya ujanja ujanja. Alivyoona Yakobo amefanya pam, Yakobo akasema sasa sikiliza, pamoja umenitengua mguu na kukamata shati, sitaka kukimbia. Akamdaka, niachie, niachie, kumekucha mimi, niachie, nataka kuondoka. Akaambia wewe ni nani, niambie kwanza, na hapa sikuachii mpaka uachilie baraka. Ndio kuna kule akasema haya, sikiliza, nakubariki, jina lako wewe ni nani? Akasema mimi jina langu naitwa Yakobo. Akasema kwanza leo hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli, kwa maana umepambana na Mungu pamoja na wanadamu na umeshinda. Akampa ushindi kwamba ameshinda. Pamoja na kwamba alitenguliwa mguu wa paja, lakini bado Yakobo alishinda, kwa maana alimkamata, alimzuia malaika asiondoke. Sasa wewe pambano gani ambalo unakuwa mpambanaji alafu ghafla unageuka unakimbia mbio? Hujawahi kuona mtu hata kwenye ndoto zako unakimbia mbio, unafukuzwa, unakimbia mbio, unakimbia. Niliwahi kuotaga na mimi nafukuzwa, nakimbia mbio, naenda kujificha kwenye kichaka, lakini bado yule mtu ananifukuza ananikuta kwenye kichaka, nainuka tena mbio. Wakati mwingine unaanguka, wanakukamata, unakuwa mdhaifu, unafungwa, unakamatwa, lakini baadaye unajikuta nguvu imekuja, unawapiga wote, wanakufa. Tumaini likiwekwa kwa Mungu na sauti yako ikiwa inamuita Mungu, kila pambano utakalopambana nalo utashinda. Yes. Ndio maana sasa unatakiwa imara, uwe na uimara kwenye roho, uwe na uimara katika mwili. Ikitokea wamekufuata katika ndoto, kule kule uwe na ushindi. Maana kuna wengine unakuta kwenye ndoto wanakuja wachawi, wanaanza kukulisha mavitu, unakula minyama ya watu, unakula, unatafuna usiku kucha. Wakikuamsha, mbona unatafuna? Nasema nini? Unatafuna.
Kule kwenye ulimwengu wa roho kilala wanakuweza. Mimi nataka kuanzia leo Mungu akupe nguvu. Wakujiapo katika roho wakute uko smart. Wakujiapo katika mwili wakute uko smart. Hey. Maana si kule kwenye roho usipokuwa imara, yani kushawishiwa ni rahisi sana. Kwa sababu si ufahamu wa kawaida utumii, unatumia ufahamu wa roho tu basi. Lakini natamani ukiwa katika roho, ufahamu ulionao kwenye akili zako huu unatumika hata katika roho pia kukuambia hiki kitu sio chenyewe. Haya ni maagano hayo anataka kukuingiza. Maana wengine wao waliingizwa maagano yao sio katika hali ya kawaida hii, waliingizwa katika roho. Walifanywa vitu katika roho, na kule kwenye roho ndio wakajikuta wako hapa sasa wanasumbuliwa na vitu. Sikulu unafanya bila hiari. Yaani unaambiwa hiki na hiki fanya, unakuta umefanya, hiki na hiki fanya, unafanya, hiki na hiki fanya, unajikuta unafanya. Mwisho wa siku unastuka ushafanya, alafu nimefanyaje kwenye mambo haya? Unakasirika lakini ushafanya. Na lilo kilifanya shetani ndio analishikilia hilo hilo kwamba amefanya. Na Mungu akiuliza anasema angalia amefanya. Huyu ni wangu. Kwa kile kinageuka kinakuwa kinakutesa wewe mpaka ukiondoe mwenyewe tena. Na Mungu akimuuliza shetani, shetani akimuuliza Mungu, Mungu anamuuliza alishatoa. Kwa sababu usitumie hiari yako mwenyewe kama ilivyofanyika kule. Ingawa kulitoa agano linakugharimu. Kuingia kwenye agano ni vyepesi, lakini kuondoka kwenye agano sio vyepesi. Umenielewa? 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 Mimi wenyewe mnajua kuna vitu vingi vyepesi vinaweza kuingia kwa mtu, lakini kutoka kazi. Si ndio? Malaria isikiingia kwa mtu sinaingia kwa wepesi, kutoka inakuwa kazi sana. Tuvidonge sindano, tuvidonge sindano, mwisho ndio inaondoka. Wengine nawapelekesha kiasi kwamba naona imempiga. Si ndio? Sasa natamani Mungu akupe uimarifu. Roho yako na mwili wako. Roho yako na mwili wako. Kitabu ambacho leo tulikuwa nacho ni kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10. Kuanzia mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu mmoja akaliasalia, alikuwa anaitwa Kornelio. Mtu mwenye kumcha Mungu huyo, akiwa na muda mwingi wa kufanya ibada na kuwapa watu sadaka na kudumu katika ibada na maombi. Natamani sasa uongeze viwango vyako vya imani. Ukibaki ukiwa kama hivi hivi, Mungu anakuwa aji kwako. Nakwambia, jitahidi sana kujisogeza. Hatua zako unapiga zinaenda, na uanze kuonekana kuna hatua unayo sasa hivi. Yeah. Maana mimi najuaga kuna mambo fulani yasipoonekana na mabadiliko unakuwa mbali na Mungu. Hata kama unakuja kanisani unakuwa mbali na Mungu. Ila wewe musiku unakuwa hujui. Kuna hali lazima uwe nayo ya kutamani sana. Yaweke maendeleo, yawepo maendeleo ya wewe ya kumcha Mungu kwamba unayo maendeleo. Maendeleo ni ya muhimu. Maendeleo ni ya muhimu. Yawe na ushuhuda wa kushuhudia ndani ya roho yako na nje ya mwili. Yaani uwe na maendeleo. Na maendeleo tutakuwa tunaonaje? Tutakuwa tunaona unavyoongea, tutakuwa tunaona unavyotenda, tutakuwa tunavyoona imani yako. Maendeleo hayo. Alafu tutakuwa tunaona jinsi ambavyo huchangamani na vitu ambavyo havina kweli. Si mnaona mnaweza tukawa mtu mwingine unaweza kumwangalia ukamwona pengine ni mtu ambaye ni mkweli, lakini akitoka hapa akifunga ile geti sio mkweli.
Si anawasha simu kutoka hapa pam pam pam, na anayempigia labda anamdai. Hello. Au anapigia simu apokee, anapigia simu apokee, mwisho anasikia kero anabidi apokee. Hello, Wewe uko wapi bwana? Nimekuja kwa nyumba yako sikuoni. Na hapa sasa hivi nakusubiri mpaka urudi. Akiona kumbe anasubiriwa nyumbani, hata ile spidi ya kusema niwahi nyumbani nikapike inaanza kupotea. Anaanza kusema, "Hey, unajua mimi niko mbali sana. Uko wapi?" Niko Morogoro, ndo tunapanda gari tunakuja. Siondoki, tutafika usiku. Lazima nitalala hapa hapa. Usiku wote utanikuta hapa. Sasa sikiliza, nenda hata uje asubuhi. Hela yako utaikuta. Anamdanganya ili mradi tu ampishe akale ka ugali. Alafu unakuwa hujui kama ameweka mtu anempa taarifa kwamba upo au haupo. Alafu atakwambia wewe muongo, ujaenda Morogoro na siku umeenda kanisani. Sema hapana, nilikuwa nataka niende kanisani, nikaenda Morogoro kulikuwa na dharura. Kwa nini usimwambie ni kweli unanidai lakini niko kanisani, narudi, niko njiani. Nisubiri hapo hapo, hata kama una hela. Ukifika tu mwambie ukweli wako wote kwamba mimi wakati umenijilia bado siko na hela. Pamoja nimekuahidi siku nyingi kwamba hela yako nakupa, lakini bado sijafanikiwa. Ila naendelea kutafuta, nipe muda, hela yako nakupa. Na mimi mwenyewe sipendi nikae na hiyo deni unanidai. Nakupa pesa yako. Ah, mimi nabeba vitu, naambia hata ukibeba vitu ni kama unataka kunifanyia aibu. Kumbuka wazi kunikopesha ili unipe aibu, au unidai kwamba unipe aibu. Nipe muda tena, na mimi sitalala kwa ajili ya hiyo, nakufanikishia deni yako. Hajakuelewa basi mzigo huo Mungu atampa yeye uwe laana kwake, kwa sababu umeongea ukweli. Tunaelewana hapo? Usikwepe kuongea kweli siku zote. Jifunze kuondoa tabia zile ulikuwa unajua zinakulinda, kumbe zinakuletea matatizo. Ongea ukweli, itakusaidia. Amen. Simama. Juu ya taifa yote hakuna kama wewe. Juu ya taifa yote na kuinua, hakuna kama wewe. Juu ya taifa yote
Umeinuliwa, hakuna kama wewe.
Yes, Lord.
Juu ya mataifa yote umeinuliwa, hakuna kama wewe. Juu ya mataifa, juu ya mataifa yote umeinuliwa, hakuna kama wewe. Juu ya mataifa, juu ya mataifa yote umeinuliwa, hakuna kama wewe. Juu ya mataifa, juu ya mataifa yote umeinuliwa, hakuna kama wewe. Juu ya mataifa, juu ya mataifa yote Yote
umeinuliwa, hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe Baba,
hakuna kama wewe,
mwenye uweza kama wewe Bwana,
hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe, wewe Yahweh,
hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe Baba,
hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe Yesu,
hakuna kama wewe.
Oh, juu ya mataifa, juu ya mataifa yote
umeinuliwa,
hakuna kama wewe. Juu ya mataifa, juu ya mataifa yote
umeinuliwa, hakuna kama
wewe. Juu ya mataifa, juu ya mataifa yote
umeinuliwa,
hakuna kama wewe Baba, juu ya mataifa, juu ya mataifa yote
umeinuliwa,
hakuna kama wewe. Oh, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, wewe Yesu,
hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe Baba,
hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe, wewe Yesu,
hakuna kama wewe,
mwenye upendo kama wewe Baba,
hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe Baba,
hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe, wewe, wewe,
hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe Yesu,
hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe Elohim,
hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe Adonai,
hakuna kama wewe,
Oh, hakuna kama wewe, wewe,
hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe Baba,
hakuna kama wewe,
Oh, hakuna kama wewe Yesu,
hakuna kama wewe,
hakuna mwingine wa kufanana na wewe,
hakuna kama wewe,
hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe,
hakuna kama wewe,
hakuna mwingine mwenye huruma kama zako,
hakuna kama wewe,
Ni nani kama wewe Yesu?
hakuna kama wewe,
Ni Nani kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Ni nani mwingine wa kufananishwa na wewe?
Hakuna kama wewe.
Ni nani mwingine wa kulinganishwa na wewe?
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Baba.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Baba.
Hakuna kama wewe.
Mwenye huruma kama zako wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna mwingine.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Autangazaye mwisho tokea mwanzo.
Hakuna kama wewe.
Atangazaye mwisho tangia mwanzo.
Hakuna kama wewe.
Mwenye matendo yanayotisha.
Hakuna kama wewe.
Mwenye matendo ya kuogofya.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna mwingine, hakuna mwingine.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe, wewe, wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Baba.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe, kama wewe Yesu.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe, kama wewe Baba.
Hakuna kama wewe. Yesu.
Uwakumbukaye masikini, uwapaye chakula wahitaji. Wewe mume wa wajane, baba wa yatima.
Hakuna kama wewe.
Uwainuaye wanyonge tokea jaani.
Hakuna kama wewe.
Yesu, hakuna kama wewe, wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Baba. Hakuna kama wewe, wewe Yesu.
Hakuna kama wewe. Kila mmoja ana imani, kila mmoja amepewa sehemu ya kuyaona anayoyahitaji. Kila mmoja anaweza kuwa kwenye maombi haya Mungu akambariki, akamjibu. Anasema katika ziki nalimuita Bwana akaniitikia akanijibu. Inua mikono yako. Sema, Baba Mungu, ninakuinua leo, ninayo shukrani ya kushukuru. Asante kwa kunipa kibali. Haikuwa rahisi na haikuwa kawaida. Umenipa nafasi na neema. Najua wazi umeuona moyo wangu ninavyotamani, na leo niko mbele zako. Nisaidie, niongoze, nisaidie, nivushe, nisaidie, unipe nguvu katika jina la Yesu. Hatua yangu ianze kuonekana.
Katika mema yaliyoko mbele yangu. Na wewe Mungu ukaone kwamba ni tayari ni wakati wangu. Hata kama jambo hili kwangu limekuwa kama limechelewa, bado natumaini tu, naona utukufu wako. Mkono wako utakuwapo kwangu kunisaidia na kunipa mahitaji yangu katika jina la Yesu. Baba, unifundishe vita vya duniani na vya rohoni, unisaidie wewe msaada, unipe kushinda mambo haya yote katika jina la Yesu. Na leo kinywa changu kitangaze juu ya madhabahu zote ambazo zimekuwa katika maisha yangu kama mateso, kwa kuitesa nafsi yangu na kuvidhuru vitu vyangu. Nimezulika katika kubarikiwa kwangu, zimezulika baraka zangu, yamezulika mambo mazuri yangu. Leo nipe nguvu Bwana, nasimama kwa upya kuyaotesha, nasimama kwa upya kuyakuza katika jina la Yesu. Sema, e nafsi yangu, mahali popote ulipokuwa umewekwa, mahali popote ulipokuwa umefichwa, maana imeandikwa, bila sababu wanayotegea nafsi yangu wavu, huo wavu wanase wenyewe. Tena imeandikwa, bila sababu wamechimbia shimo nafsi yangu, waanguke watumbukie wenyewe. E Bwana, usimame upande wangu, uwe mwokozi wa kuniokoa kwa kila roho inayopambana na yale mazuri yaliyowekwa kwa ajili ya baraka yangu, kwa kuchimba mashimo ama kwa kutega nyavu. Inuka leo Bwana, ukijaze kinywa changu nguvu, maneno ya kinywa changu yakawe na nguvu hata sasa, kwa jina la Yesu. Nafsi yangu kama ilifunikwa na vifuniko vya kuzimu, hivyo vifuniko leo kwa jina la Yesu havina nguvu mbele za Bwana. Naifunua nafsi yangu mahali walipokuwa wameifunikia, natamka maneno haya kwa kuiamini roho iliyoko ndani yangu ya kwamba ina nguvu katika Mungu. Roho yangu iwe na nguvu dhidi ya vifuniko vyote vinavyofunika nafsi yangu kwa jina la Yesu. Naondoa mifuniko inayofunika nafsi yangu, naondoa mifuniko iliyofunika nyota ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pande na upande, tangu upande wa mashariki, upande wa magharibi, upande wa kaskazini na upande wa kusini, pahala popote palipo na mfuniko uliofunika chochote cha maisha yangu, siku ya leo naondoa hiyo mifuniko inayofunika nafsi, inayofunika maisha yangu, inayofunika baraka zangu kwa jina la Yesu. Napopiga makofi, naondoa vifuniko, naondoa vifuniko, vifuniko vya kaskazini, vifuniko vya magharibi, vifuniko vya mashariki, vifuniko vya kusini, vifuniko vya kila upande vinavyotoka kwenye milango ya chini, vinavyotoka katika milango ya bahari, vinavyotoka katika milango ya vilele vya milima, vinavyotoka katika milango ya kwenye miti mikubwa, vinavyotoka kwenye milango vya kwenye makaburi, kwa jina la Yesu, kila mfuniko waliotumika kutumia kufunika chochote cha maisha yangu, leo nafunua, nafunua, nafunua funiko wowote uliotumika kufunika maisha yangu leo, nafunua hiyo mifuniko kwa kutumia roho iliyo ndani yangu, roho ya Baba Mungu wa mbingu na nchi, itumike leo, itumike leo, itumike leo, itumike leo kufunua kila mfuniko wa aina yoyote Unaofunika roho yangu, maisha yangu, biashara zangu, kazi zangu, vipawa vyangu, huduma yangu, funiko wowote uliofunika leo na ufunua, na ufunua, na ufunua, na ufunua, na iondoa nafsi yangu kwenye hiyo mifuniko kwa jina la Yesu.
Iliyofunika leo nafunua, nafunua, funua, nafunua, naiondoa nafsi yangu hiyo mifuniko kwa jina la Yesu.
Naiondoa biashara yangu kwenye hiyo mifuniko, naiondoa ndoa yangu kwenye hiyo mifuniko, naondoa kazi ya mikono yangu kwenye mifuniko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naiondoa biashara yangu kwenye hiyo mifuniko, naiondoa ndoa yangu kwenye mifuniko, naondoa za mikono yangu kwenye mifuniko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mifuniko ilikuwa imefunika
Hiyo mifuniko iliyokuwa imefunika mpaka baraka zangu kwa jina la Yesu naondoa, naondoa kwa jina la Yesu mifuniko yoyote kuanzia leo kwa jina la Yesu.
baraka zangu kwa jina la Yesu naondoa, naondoa kwa jina la Yesu mifuniko yoyote kuanzia leo kwa jina la Yesu. Enyi mifuniko, sikia neno la Bwana.
Enyi mifuniko, sikia neno la Bwana.
Kuanzia sasa hamtafunika maisha yangu, hamtafunika kipawa changu kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa hamtafunika maisha yangu, hamtafunika kipawa changu kwa jina la Yesu.
Nafunua, nafunua mifuniko yote ya kuzimu, nafunua mifuniko yote ya ulimwengu wa wachawi, nafunua mifuniko yote ilikuwa imefunika ya nguvu za mizimu kwa jina la Yesu.
Nafunua, nafunua mifuniko yote ya kuzimu, nafunua mifuniko yote ya ulimwengu wa wachawi, nafunua mifuniko yote iliyokuwa imefunikwa ya nguvu za mizimu kwa jina la Yesu.
Emra, nenda, nenda, omba,
Katika jina la Yesu Kristo yote, kila mifuniko iliyofunika ndoa yangu leo naifunua kwa jina la Yesu.
omba, omba,
Nafunua mifuniko yote, mifuniko ya mizimu iliyokuwa imefunika baraka zangu, nafunua masaya katika jina la Bwana Mungu wa majeshi.
omba,
Leo nimeinuka kwa upya, leo nimesimama kinyume na mifuniko yote katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
omba.
Napangua na kufunua mifuniko iliyokuwa imefunika mafanikio yangu yasifanikiwe, nisifanikiwe, miaka nenda miaka rudi. Ninaomba baraka, lakini kuna vitu vimefunika. Leo nafunua katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Nafunua funua mifuniko yote iliyokuwa imefunika katika ulimwengu wa roho, mifuniko yote iliyoanzishwa na mashetani na mapepo na wachawi na mizimu, kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Leo leo ninaondoa hiyo mifuniko, leo leo nang'oa hiyo mifuniko, nafunua funua, nafunua funua, nafunua funua kwa jina la Yesu. Hawatafunika tena baraka zangu, hawatafunika tena uchumi wangu, hawatafunika tena kipawa changu, hawatafunika tena karama yangu, hawatafunika tena huduma yangu. Leo nafunua kwa jina la Yesu. Leo nafunua kwa jina la Yesu. Leo nimeinuka na kusimama mahali pangu, ninaondoa hiyo mifuniko, naondoa hiyo mifuniko, naondoa hiyo mifuniko iliyofunika baraka zangu, iliyofunika mifugo yangu, iliyofunika watoto wangu, iliyofunika ufahamu wangu. Naondoa, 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 naondoa kwa jina la Yesu. Naondoa, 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 naondoa mifuniko yote yenye uanzilishi iliyoanzishwa na waanzilishi wa ukoo, mifuniko yote yenye asili ya ukoo iliyoanzishwa na wahenga. Leo naifunua mifuniko yote iliyofunika maisha yangu kwa chanzo cha matamko ya watu wabaya waliotamka tangu nilipozaliwa, walipoiona nyota yangu wakafunika. Leo nafunua nyota yangu, leo nafunua nyota yangu, nyota yangu nafunua, nyota yangu nafunua katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Leo leo ninainua tena kwa upya, nainua tumaini langu lilokuwa limefunikwa, nafufua tena kwa upya katika jina la Yesu, kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Kila mifuniko, mifuniko ya chuma, mifuniko ya shaba, mifuniko ya aina yoyote yenye uzito aina yoyote, leo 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 kwa sauti ya Bwana nafunua mifuniko na kuiondoa kwenye mlango wa baraka yangu, na kuiondoa kwenye mlango wa kipawa changu, naondoa kwenye mlango wa uchumi wangu, naondoa kwenye mlango wa neema yangu, naondoa kwenye mlango wa kipawa changu katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Naondoa hiyo mifuniko yote, napoifunua naitupa mbali na baraka zangu, napoifunua naitupa mbali na kisima cha kubarikiwa kwangu kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Leo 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 nimeinuka kwa upya katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Natoa nafsi yangu na uhai wangu mahali penye hivyo vifuniko vinavyosababisha nisitembee katika uhalisi wa neema yangu, vifuniko vinavyosababisha nisitembee katika uhalisi wa neema yangu, vifuniko vinavyofanya nisitembee katika uhalisi wa nyota yangu. Leo naondoa hiyo mifuniko yote kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Naondoa hiyo mifuniko na kuitupa mbali na nafsi yangu, naiondoa hiyo mifuniko na kuitenga mbali na baraka zangu, naondoa hiyo mifuniko na kuitenga mbali na neema yangu, naondoa mifuniko na kuitenga mbali Na watoto wangu na uzao wangu na ndoa yangu kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Natenga mbali, natenga mbali, natenga mbali nafsi yangu na hiyo mifuniko, natenga mbali nafsi yangu na hiyo mifuniko, natenga mbali ndoa yangu na hiyo mifuniko kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Leo nimeinuka kwa upya, leo nimesimama tena, leo nimesimama mahali pangu, ninaondoa, ondoa, ondoa, naondoa masaa haya katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Kwa sauti yangu mwenyewe ninajiondoa kwenye hiyo mifuniko mibaya inayogandamiza miaka nenda miaka rudi. Ninaomba sioni majibu, ninaomba sioni mipenyo, kumbe kuna mifuniko imezuilia majibu yangu. Leo naondoa hiyo mifuniko katika jina la Bwana, hata kama iliwekwa na matamko ya mwanzilishi wa ukoo, hata kama iliwekwa na matamko ya wachawi, hata kama iliwekwa na kafara za wachawi na kafara za wanyama, leo naondoa, ondoa, naondoa mbali kabisa katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Natenga mbali nafsi yangu na mifuniko mibaya ya mizimu na mashetani, natenga mbali nafsi yangu na kuzimu, natenga mbali nafsi yangu na maneno mabaya ya watu wabaya wanaotamka kwa kulaani, maneno ya laana, natenga mbali kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Leo naondoa, naondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasimama kinyume na hizo nguvu leo, nashambulia, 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 shambulia, nashambulia kazi zao, nashambulia, shambulia wale wote wanaozuia neema yangu, wanaofunika neema yangu, wanaofunika nyota yangu. Leo nashambulia na mifuniko yao naitoa kwenye baraka zangu, na mifuniko yao naiondoa kwenye mifuniko yangu kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu. Haitasimama tena wala haitasimama mahali pangu katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Naondoa, ondoa, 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 naondoa, ondoa, naondoa masaa haya kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Naondoa hiyo mifuniko ya mashetani, naondoa mifuniko ya mapepo mabaya, naondoa mifuniko ya wakuu wa giza, naondoa mifuniko ya mababu na mabibi, wahenga, wahenga, waanzilishi wa ukoo, upande wa baba, upande wa mama, na mifuniko yao yote walioweka inayofunika baraka yangu isionekane, inafunika nyota yangu isionekane. Leo naondoa kwa jina la Yesu. Leo naondoa katika jina la Bwana Mungu Yesu. Natenga mbali nafsi yangu. Rapaparabasaka, rapopopo rabasaya, rabasekakaka, repepepesaka, rapapa, rapapapapapapa, yeporobosaka ramanda, rapapapa, yeparabasakataya, rapoporeleseka, derebasaya marabasaka, rapapa, yeparabasaka, rapopoposa, yepepepepepe, rapapa, terabasaka ramanda, terebesaka tayamarabasika, tarabababasaka, rapapa, yeporobosaka, rapapa ramande, rapaparabasaka, rapapaparaka, yeporobosaka, rapapa, yeporobosaka, rapapa ramande, rapapa, sekeremesaka, rapapa, yeporobosa, yepa, yepopopopopo, rapapa. Niweza Bwana Masaya, najitoa nafsi yangu, najitoa uhai wangu, nazitoa na baraka zangu toka kwenye milango ya giza, natoa baraka zangu kwenye milango ya mashetani, kwenye milango ya pepo wabaya, natoa toa kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, natoa toa Masaya katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Natoa nafsi yangu, natoa uzima wangu, natoa baraka zangu, natoa mifuniko kwenye baraka zangu, natoa mifuniko kwenye ndoa yangu, natoa mifuniko kwenye uchumi wangu, natoa mifuniko kwenye kipawa changu, kwenye huduma yangu, kwenye neema yangu, natoa mifuniko, natoa, nafunua hiyo mifuniko iliyofunikwa kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, iliyofunikwa kwa matamko ya wahenga, iliyofunikwa kwa matamko ya wachawi wa mitaa, kwa matamko ya wachawi wa vijijini. Leo naondoa, ondoa, ondoa, naondoa kabisa, naondoa kabisa katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Hata kama ilijengewa zege, leo nang'oa hiyo mifuniko. Hata kama uliweka na gundi ya moto wakagongea na mihuri ya mashetani, leo najitoa nafsi yangu, leo natoa nafsi yangu huko, natoa nafsi yangu, natoa nafsi yangu, natoa nafsi yangu. Rapa papa raboshata rapa papa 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 ye parababaseka derebe saya marabasaka ramadeka yamanda rapapa ye porobosaka tatatata tu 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 siporobo sakata yamara rapo po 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 Ye parapapapa, ye porobosa papa, ramanderebesa, ye pebebe, ye porobosa, rapapapapa, ye marabasaka, karabaseka taya marabasika, rapapapapapa, ye parapapapapa, ya popopo, ye poroposa parabaseka, rapapapapa, ya papapa, rabosha karabasaya. Nashambulia kwa ghafla, nashambulia ngome zao, nashambulia kwa ghafla, natuma mashambulizi ya ghafla kwa wale wote wanaofunika neema yangu, wale waliofunika kipawa changu, waliofunika uchumi wangu, kwamba ukagongea na maneno ya mule wakisema sitafanikiwa. Nafunua mifuniko yao, nafunua mifuniko, rapopopo, rapapa, yeporobosakara, leporobosakata, rapopapa, ye paramanderebesaka, rababasanda rabasaya, rapapapa, ramanderebesaya. Natenga mbali maombi yao mabaya waliotamka maombi yao wakafanya hiyo vifuniko kwenye maisha yangu, waliotamka dua zao wakasema mambo yao mabaya kwenye madhabahu zao za giza, wakatoa na sadaka za kuku, wakatoa na sadaka za vyakula kwa vinyamkela na miungu yao, wakinifunika na kunifunga. Leo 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 nafunua funua, nafunua funua, nafunua funua, nafunua funua kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Nafunua funua katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Nashambulia oh, katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Nakatilia mbali, nakatilia mbali katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Naondoa mifuniko yote, naondoa mifuniko yao kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Naondoa mifuniko, naondoa mifuniko, naondoa mifuniko yote katika jina la Bwana Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu. Imeandikwa, wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Masaa nimeinuka na kuzisimamia hizo roho, naondoa kabisa kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Naondoa, ondoa, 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 naondoa maneno yao, naondoa maneno ya mwanzilishi wa ukoo aliyosema kwamba familia baba yangu.
Amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Yes. Sema tena amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kifuniko cha aina yoyote
Kifuniko cha aina yoyote
ambacho kiliwekwa kwa ajili ya kuendelea kumiliki maisha yangu,
ambacho kiliwekwa kwa ajili ya kuendelea king'oa kabisa, king'oa kabisa, king'oa kabisa, hakina sehemu katika maisha yangu.
na king'oa kabisa, na king'oa kabisa, na king'oa kabisa, hakina sehemu katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Natamka kwa uweza wa Roho, kwa jina la Yesu.
Natamka kwa uweza wa Roho, kwa jina la Yesu.
Natamka kwa uweza wa nguvu ya Roho, kwa jina la Yesu.
Natamka uweza wa nguvu kwa jina la Yesu.
Sema kuanzia leo,
Kuanzia leo,
nguvu ya vifuniko vya kutoka magharibi
nguvu ya vifuniko vya kutoka magharibi
na nguvu za vifuniko za kutoka kaskazini
na nguvu ya vifuniko vya kutoka kaskazini
na nguvu za vifuniko za kutoka mashariki
na nguvu ya vifuniko vya kutoka mashariki
na nguvu za vifuniko za kutoka kusini, kwa jina la Yesu na viondoa, toeka kwenye maisha yangu, na ving'oa vifuniko vyote kwa jina la Yesu.
nguvu za vifuniko kwa jina la Yesu, na viondoa, toeka kwenye maisha yangu, na ving'oa vifuniko vyote kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena kwa sauti ya ushindi amen.
Amen.
Amen. Amen. Maisha yako, sema maisha yangu kuanzia leo hayatafunikwa tena kwa jina la Yesu.
Amka na kutangaza ukuu wa wema wa baraka ya Mungu kuanzia leo katika jina la Yesu. Sema imekuwa. Sema tena imekuwa. Amen. Amen. Umeshinda, sema amen. Yes.